Mheshimiwa Tulia, karibu sana mkuu wa mkoa wetu huu wa Mbeya. Karibu sana viongozi wote mliohudhuria msiba huu. Huu msiba umetokea kwenye mtaa wangu, na huyu kijana alikuwa kijana hana makuu wala hakuwa na sifa ya wizi. Huyu kijana, tulieni, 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 tulieni. Huyu kijana kwa wananchi wote wa mtaa wa Ilembo ambako alikuwa anaishi, wangesema kwamba amelewa akavunja labda kioo cha mwenye gesti, tungesema hapo sawa. Au wangesema kwamba wamekuta amelala kwenye mtaro alilewa, kwa hatuna neno. Lakini huyu kijana hakuwa na mambo ya wizi. Na namshukuru sana kiongozi wa bodaboda, kwa sababu polisi ndio wanatuambia kwamba tuchukulie sheria mkononi. Wao wenyewe ndio wamechukulia sheria mkononi kumpiga huyu kijana mpaka amekufa. Wananchi wa Mbeya wa mtaa wa Ilembo walitaka wanunue mafuta wakachome ile nyumba yake ambayo anafanyia biashara. Lakini kwa uwezo wa kiongozi wa bodaboda tukiwa na mimi tuliwatuliza wale wananchi, kwa sababu tuliona kwamba tukipiga simu polisi na hili tukio limefanyika na polisi, inawezekana kukatokea maafa, kwa sababu ingekuwa vita kati ya polisi na wananchi. Tukaona hapana, tutafanya juhudi sisi wenyewe kuwatuliza na wananchi, na bahati nzuri tulifanikia hiyo. Ninachomwomba RPC yuko hapa, kwa sababu inaweza tukakaa labda mwaka au miaka miwili bila kuonana. Tunakuomba RPC, sisi viongozi wa serikali ya mtaa tunaomba jaribu kutembelea kila kata, utembelee hata kata 4 kwa mkoa wako wa Mbeya, ili upate mwenendo wa askari wako wanafanyaje kazi. Kwa sababu sisi wenye viti wa serikali ya mtaa tunapata taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi. Inawezekana askari wako wa chini ambao unawatuma kata huwa hawakuletei taarifa zilizo sahihi. Tunaomba sana hilo. Na nataka nidokeze moja ambalo sitasema sana. Kitengo chako kile cha mambo ya simu, wanaita kitengo gani kile? Hakiko vizuri kile kitengo. Sisi kama viongozi tunapewa vitu vilivyoibiwa na wananchi. Tumeokota simu, wanatupa sisi viongozi, tunapeleka kule, lakini hakiko vizuri. Siwezi kuongea mengi hapa. Tutafute, tukae na wewe tueleze ni kwa sababu gani tunasema hayo. Tunaomba sana mkuu wa mkoa pamoja na RPC, nyie ndio mnaotuongoza. Haya matendo yaliyofanyika hatujapendezewa. Huyu marehemu aliitwa na mtuhumiwa, akaenda kwake pale akamfunga pingu, yuko chini ya ulinzi. Amen, nashukuru. Baada ya kuongea machache, sipendi kuongea sana, nirudishe maiki kwa mwenyekiti. Asante.